Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rahmatullah Sheikh Sha'rawi, Mwenyezi Mungu amrehemu, anasema kullama kaburta taktashifu anna ahama shay'in fi alhaya الستر والصحة وراحة البال والخروج من الدنيا بسلام وعلى خير، وأن الله لا يحوجنا لأحد، فدائما قل الحمد لله على كل حال. Sheikh Sha'rawi, Mwenyezi Mungu amrehemu, anasema kullama kaburta taktashif anna ahama shay'in fi alhaya الستر والصحة وراحة البال والخروج من الدنيا بسلام وعلى خير، وأن الله لا يحوجنا لأحد، فدائما قل الحمد لله على كل حال. Na maana maneno haya anasema Sheikh Sha'rawi, kila unapokuwa umri unapozidi ukawa mkubwa zaidi na kuexperience mambo chungu zima ya duniani na mazonge ya watu na shida unazozipata mtu na watu wanavyozipata, ukaona namna gani wanapoteseka na kuhangaika, unapata elimu zaidi ya kujua kwamba kuna baadhi ya mambo kama mtu anayamiliki katika maisha yake, basi anakuwa ni mtu mwenye furaha na mwenye kustirika, anasema, na anakuwa mbali na hana shida zaidi. Mtu huyu anakuwa na neema kubwa sana. Na maneno haya anasema Sheikh Sha'rawi, kullama kaburta, kila ukizidi kukua na kupata umri zaidi na kuexperience mambo mbalimbali ya ulimwengu na kuona watu aina mbalimbali na shida zao na raha zao, utagundua kwamba anna ahamma shay'in fil haya, mambo yalikuwa muhimu sana katika maisha. Anataja mambo mangapi? La mwanzo as-sitr, kusitirika, wasiha, na kuwa na siha nzuri na afya nzuri, wa rahatul bal, na moyo kutulia kabisa. Kuna mambo ya kukukanganya, mambo ya kukufanya uwe na huzuni, mambo ya kukutia wasiwasi ikawa hupati hata usingizi kwa maafa yanokufika. Kwa hivyo rahatul bal, moyo uliotulia kabisa, unamwomba Mwenyezi Mungu ukawa na raha na lala usingizi mnono, hapati tabu katika kulala. Na rahatul bal psychologically inamfanya mtu awe na siha nzuri, ana immunity nzuri, ana nguvu nzuri, na maisha yake yanakuwa marefu zaidi. Naam. Wa rahatul bal, kama Mtume sasa alivyosema kwamba mtu fulani ni mtu wa peponi, na Abdullah ibn Amr ibn al-As akaenda kukaa kwake, atakujua siri gani iliyomfanya mtu wa peponi. Akalala siku tatu, akamwona hana amali nyingi sana, isipokuwa akirudi analala tu, hana kiamu leli wala kutumia wakati wake mwingi kwa ibada. Akamwambia, mbona Mtume sasa anakusifia wewe mtu wa peponi? Akaambia, mimi nahakikisha silali usiku mpaka niwe na hakika kwamba sijamkera mtu, wala mtu aliyenikera sijaweka undani kwamba kesho atakiona chake nitamlipa hivyo hivi. Naondoa jambo lolote lenye kuhusu ndugu zangu wenzangu, binadamu mwenzangu, akiwa amenikosa nimemsamehe, na najaribu kama iwezavyo nisimkose. Kwa hivyo ninapolala sina mazonge na mtu wala ugomvi na mtu wala kumtukana mtu wala kumsema mtu.
Kwa hivyo anasema akilala, hii ndo rahatul bal, analala usiku. Na hili ni jambo muhimu sana, rahatul bal, kwamba wewe hujasababisha mazonge kwa watu wala watu hawaja kufanyia wewe mazonge. Hii rahatul bal, moyo wako unatulia. Walkhuruju min ad-dunya bisalam, na kila ukivuta umri zaidi unahisi umuhimu kwamba ya Rab, naona wenzangu mimi kabla hawajafa wanateseka kwa maradhi ya kila aina, wanateseka kwa kila aina mateso. Kama mtu anaondoka dunia kwa salama na amani, bila ugonjwa, bila mateso yote anayopata. Kwa hivyo hili moja katika muhimu, kwa sababu unapofika umri wa juu tena hapo unafikiria jambo muhimu mbele yako, nitakufa vipi mimi, maafa gani yatanijia kabla ya kufa. Unakuwa unashughulika na rahatul bal, ukimwachia Mwenyezi Mungu kila jambo inakufanya na wewe pia kuondoka duniani bisalam wa ala khair, na kwa khair kabisa, bila tabu, bila shida. Lakini pia anataja jingine katika mambo min ahamu al-ashya, anasema wa anna Allaha la yuhawijuna li ahad, na akakujalia Mwenyezi Mungu usimhitajie mwenzio. Si maana kwamba usimtajie, kuna mambo mengine watu kusaidiana ni kuzidisha mapenzi. Huyu anapenda kumsaidia hiki kwa jambo hili na huyu anamsaidia hivi, mnasaidiana, mnapendana. Kila anachokiweza kukifanya upande wake humfanyia mwenziwe, na yule mwenziwe humfanyia yeye, ikawa mapenzi yanazidi, kwamba kila mmoja anahisi kwamba mimi namhitajia. Hii kauli yake la yuhawijna li ahad, sio kwamba mimi mahitaji yangu tena kila kitu juu ya wenzangu, nitafutie nipewe pahala pa kukaa, nipewe chakula kila siku, nisaidiwe hichi na hichi. Hata mingine si lazima mtu tena akishaona tena mtu anamfanyia wema, basi tena anataka mpaka amsafishe, mpaka mtu anakuwa anamkimbia tena, fulani huyu anakuja, hebu nimkimbie asije akaniomba hichi na hichi. Kwa hivyo wa anna Allah la yuhawijna li ahad, asinjalie Mwenyezi Mungu kwamba mimi ndio nimekuwa kama parasite tena, siachi kila kitu lazima fulani anipe, lazima anipe. Na ukipata stage kama hii kwamba umesitirika, kusitirika kwamba nini, sio mwenye kuombaomba au kwamba sitri, kwamba mambo ya chungu zima ya kuonesha weakness yako, udhaifu wako, unakashifika kwa watu, la Mwenyezi Mungu amekustiri, ikiwa katika amali zako, ikiwa katika kipato chako, ikiwa katika nini, katika maisha yako ya kidesturi, hakuna maovu yanayotendeka kwako, na hii ni sitri. Mwenyezi Mungu amekustiri kwamba nini, hakuna kibaya kenye kutembea katika midomo ya watu kutokana na kwako wewe. Na ukiwa na siha nzuri na afya nzuri, siha ni taji, taji la mfalme ile inaonyesha utukufu wake, basi ni taji analolivaa yule mwenye siha. Hajui taji hilo kwa umuhimu wake ila yule aliyekuwa mgonjwa tu. Kwa hivyo haya mambo yanastahiki kusema alhamdulillahi ala kulli hal. Mwenyezi Mungu anastahiki kuhimidiwa katika hali yote iliyokuwa nayo binadamu. Kwa hivyo anatufundisha hapa Sheikh Sharawi kwamba katika maisha ukiwa umestirika mpaka ukaondoka duniani, ukawa na afya nzuri, sio tena kila siku maoperation na kila siku mapoteza maelfu kwa maelfu ya madola, mara ugonjwa huu mara ugonjwa huu. Kupewa ugonjwa ni mtihani, na Mwenyezi Mungu anakutakia kheri wakati mwingine kukufutia madhambi yako, lakini pia kuwa na siha nzuri, ukaweza kufanya ibada zaidi, ukaweza kufanya mambo akanufaika watu, pia muhimu sana. Na kadhalika rahatul bal, moyo wako umetulia, hauna mazonge, na kutoka duniani, khuruj min dunia kwa salama na kwa kheri kabisa, na kwamba wewe unajitegemea mwenyewe katika mambo mengi. Dini haikatazi watu wasitegemeane, ikiwa kukopeshana, ikiwa kusaidiana katika kazi, ikiwa katika mambo yote yale, lazima watu wapendane, wasaidiane, lakini mtu hujitahidi kufanya yake mengi binafsi yake, yakawa mahitaji yake kwa wenziwe ni madogo madogo tu yenye kufurahisha, sio yenye kukera tena, na mpaka mtu anakimbia. Kwa hivyo nafaa tuseme alhamdulillah ala kulli hal. Hadha wallahu alam.